Karibu Tuzo Online.
Kwanza tumeweza kupata ushindi, lakini pia tumeweza kuiona ile Simba ambayo mashabiki wengi wa Simba wanatamani kuiona, ile Simba inayogonga pasi, Simba ya pila biriani, Simba ambayo inapata ushindi, lakini ukitoa furaha ya ushindi inaendelea pia kukupa raha na radha ya mpira. Kwa hiyo kila mwanamsimbazi aliotoka siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Mkapa alifurahi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo. Lakini pia nimefurahi kwa sababu timu ambayo tulicheza nayo sio timu ya mchangani. Tumecheza na timu ambayo ilikuwa inakuja, inashambulia, ina shoot on target, inacheza mpira, yani unaona kwamba hawa wakizungumzwa ni mabingwa ambao wametoka Malawi, unaelewa. Kwa hiyo binafsi yangu nilifurahi na kwa ukubwa wa mechi ile, kwa umuhimu wa mechi ile. Nakumbuka nilikuwa niko Gairo, mimi nimefika Dar es Salaam kama saa 9:30 hivi hapa kwa ajili ya kuwa ile mechi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi muhimu kwangu na nitarajia pia kupata furaha. Tumetoka kupata furaha Mbeya, japokuwa mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa tough, lakini all in all wachezaji wetu wameperform na timu sasa hivi imebadilika kwenye kila engo, imebadilika kwenye uchezaji, mfumo, hamasa, unajua ile. Kwa hiyo kile kitu ambacho mashabiki ambao tulikuwa tunakitaka kuona kwenye timu yetu basi tumekipata kupitia mechi ya juzi, mechi ya Prison, mechi ya KMC. Of course timu ilicheza sana chini ya kiwango, lakini baada ya timu kuwa nayo Juma Mgunda, mechi ya Malawi ugenini, mechi ya Prison na mechi ya hapa nyumbani pia ya marudiano ya klabu bingwa pia timu imeperform vizuri. Kwa hiyo tunajiandaa tarehe 28 bila shaka tuna mechi na Mbeya City pia. Kwa hiyo tunatamani kuona ile timu yetu ambayo ilicheza na Prison ile nataka goli, nataka goli, timu inapambana kwa ajili ya ushindi. Kila kitu kiko sawa na tunaendelea kufurahi.
Wenzenu kwa maana Yanga wale wamepata ushindi kwa maana jumla magoli 9, wakifunga 4, wamefunga pia matano, Mayele akipiga hat-trick kwenye mechi zote. Ni kusema wamekuwa bora zaidi au wameanza kwa kasi zaidi ukilinganisha na nyie ambao wamepata jumla magoli 4?
Umefunga goli 5, umecheza na nani? Kwa sababu hizo 5 pia si Yanga tushamcheza, tushamfunga na goli 4 pia tushamfungaga.
Na Zalani.
Kwa hiyo umecheza na timu gani, ina ubora gani? Timu ambayo ukienda kwenye ball position ina 20, wao wana 80. Ni timu mbovu ambayo haikuwahi kutokea ulimwenguni. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua.
Kwa wabovu ni Zalani.
Wao wenyewe wanajua pia wamecheza na timu mbovu. Yanga wenyewe wanajua wamecheza na timu mbovu. Kipimo cha Zarani sio kipimo sahihi kwa Yanga. Kipimo chao sahihi ni Al Hilal, na kwa Al Hilal Yanga hawatoki. Watapigwa kama ngoma na watapigwa nje ndani.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo?
Unaweza kuona Yanga mechi yao ya kwanza na Zaran, licha ya Zaran kuwa bovu, lakini Yanga mechi zao zote mbili wamepata ushindi kipindi cha pili. Umenielewa? Kosa kosa ni nyingi sana, lakini Yanga wa kimataifa, Yanga hakuwahi kuifunga timu yoyote ya kimataifa ukitoa Zarani. Yoyote ile kuna mashindano haya ukitoa Zarani. Walikuja hapa River United wakapigwa, wakaja Zanaco wakaribu siku yao Mwananchi, juzi tena wakapigwa tena. Kwa hiyo hivyo yani hawakuwahi kushinda mechi yoyote ya kimataifa. Kwa hiyo hii ndio mechi yao ya kwanza, lakini pia wamecheza na Hoihai pangu pakavu tia mchuzi. Kwa hiyo hivyo sio kipimo chao sahihi. Kipimo chao sahihi ni Ibenga. Lakini pia tunakumbuka kwamba Ibenga ni mtu ambao alikuwa akija hapa wanaenda sana uwanja wa ndege pale kumpokea. Alikuja na Berkane wakaenda kumpokea, akaja na AS Vita wakaenda kumpokea. Swali la msingi, Ibenga anakutana na wao. Sisi tunaomba ule ushirikiano uendelee. Waende wakampokee, waende tena wakampokee kabisa, na wampe mbinu kama ambavyo walikuwa wanampa mbinu za kuwafunga wao wenyewe, sababu mwanzo walikuwa wanatoa mbinu za Ibenga atufunge sisi, lakini mwisho wa siku alichokuwa anaambulia Ibenga ni kuzibwa mdomo na kufunga mdomo na si kufunga magoli.
Ushirikiano gani za kwa mapokezi tena?
Kwa hiyo sasa hivi dunia sasa hivi bwana, ukimfanyia mwenzio ubaya unalipwa kama unafanya miamala vile. Dunia inazunguka sasa, lile ambalo limezunguka limewarudia wao. Sasa tuwaulize tu, wataenda kumpokea ama ndo itakuwa ile tia maji tia maji? Kwa hiyo mimi binafsi yangu naona kipimo cha sahihi ni na hawatoki. Yaani Yanga hawafiki popote. Yaani hawaendi popote.
Lakini ukiangalia ni kama wamekamilika, lakini
Yaani kwani mwaka jana walifungwa walikuwa hawajakamilika?
sasa kikosi kilikuwa kipindi kile kina muunganiko.
Muunganiko wa nini?
Muunganiko wa kikosi.
Juzi si wamecheza siku ya Mwananchi hapa. Wakafanyaje? Si walifungwa goli 2. Wasitafute pa kutokea bwana. Hawatoki, hawatoki kwa Al Hilal. Hawatoki. Yaani watapigwa kama ngoma. Wamepanda mtumbwi wa vibwengo na utawageukea wenyewe. Yaani zimu likujualo alikuli likakwisha.
Wameingia cha kike. Al Hilal ndio kipimo sahihi cha kwao. Kama at least wanataka kutoka, at least hapa nyumbani washinde si chini ya goli 3. Si chini ya wewe nyumbani.
Kwa nyumbani.
Na kushinda nyumbani hawawezi. Yaani watatoka tu. Sisi hatuwezi kucheza nao uwanja mmoja kimataifa. Umeelewa?
Sasa K, labda nikuulize, ukitazama jinsi walivyopanga zile mechi, unaona kuna zile timu unaweza kusema giant wazoefu wanaanzia ugenini wanamalizia nyumbani.
Kabisa.
Lakini
Underdog anaanzia nyumbani.
nani underdog?
Underdog yoyote, yoyote.
Kwa hiyo unataka kuniambia wamepanga kutokana na uwezo?
Of course na pointi zinaongea. Wao wana pointi 0.0.5 wale pale ndugu zetu. Sisi tuna pointi karibia 12 kama sio 11. Umeona? Kwa hiyo underdog ataanzia nyumbani, yani ataanzia kutia aibu nyumbani, atamalizia shari ugenini. Kwa hiyo
Kwa msingi huo underdog ni Yanga kwenye mechi ya Al Hilal.
kwani ni ubishi? Kwani ni ubishi? Timu zote kubwa barani Afrika zinaanzia ugenini. Nenda kaangalie kwenye CAF wamepanga vipi. Wao ni wadogo, wao kupostiwa. Kwanza hata kupostiwa na CAF wanapostiwa Kiswahili. Uone ni kwa namna gani ni watu wa mwisho mwisho. Umeelewa? Na wanapeleka sana malalamiko.
Wanasema admin ni yule ni kuonekana ni Simba kwa sababu haiwezekani Manula anapostiwa kwenye birthday.
Hapana, no. No, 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 no.
Posti za chama zimezidi.
Ndio mchezaji, no, ndio mchezaji pekee Tanzania barani Afrika kuishiwa na peji maalum ya CAF. Aishi Salum Manula. Umenielewa?
Diarra alikuwa amemsahau kipindi.
Hayupo, hajawahi hata kupostiwa, kasha kupostiwa. Hajawahi na hawezi kupostiwa.
Hapana. Wameanza na Mayele.
Kapostiwa Kiswahili. Yaani kwa namna gani CAF wao wanachukia. Na hiyo inawezekana wale jamaa wamewaomba na wamewapa na caption.
Eh?
Yani
Kwa sababu sio kwa Kiswahili
klabu, nisikilize, sio kwa Kiswahili kile. Yaani wale wamewaomba CAF na wamewapa na caption. Kwa hiyo ndugu zetu ni wa mwisho tu, wale ni wa mkiani. Basi ni underdog, underdog ni underdog tu. Umeona? Kwa hiyo sisi wao walivyokuwa ni washamba. Wanaanza kukwambia eti mfungaji bora anatoka kwetu. Ona walivyo washamba. Yaani hawajui kwamba hii changamsha changamsha mwana, danganya toto. Hawajui.
kwamba haihesabiwi.
Sasa mtu ameanza mara mwisho kuingia makundi mwaka 1989. CAF wenyewe wanashangaa, wanawauliza watatoboa. Na CAF walivyo
Kwa tulikuwa tujazaliwa.
vitukuu. Watu tumesahau mpaka meli ya ajali ya MV Bukoba tumesahau. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna gani ndugu zetu ni washamba, na kinachokwenda kutokea ni kipigo tu. Yaani ni kipigo, hawana pa kwenda. Wao ni wa hapa hapa. Yaani wao walichokalia wao.
Tunatunza haya maneno.
Nimekwambiaje?
Tunatunza haya maneno.
Tunza hii clip, na siku wakipigwa nje ndani watanitafutia pa kuongelea. Yaani wataniloga.
Kwa hiyo tuyatunza haya maneno.
Wewe tu hawafiki kokote, watapigwa kama ngoma Yanga, kama ngoma. Haendi popote.
Kwa hiyo ndio mwisho hii.
Ataenda wapi? Ana pa kwenda. Yaani at least kama amepata pata nyumbani hapa, akitaka avuke hii hatua nyumbani hapa, ampige Al Hilal goli 3 na hana huo uwezo.
3-0
3-0. Umpige moja, unaenda kupigwa kwao kama ngoma. Kwanza unaanza kupigwa na mashabiki, alafu unapigwa uwanjani. Umeona? Kwa hiyo wao wanaanza kulitia aibu taifa hapa mapema, wakati mama yuko anaendelea kuosha vyombo hapa, baba atakuwa yuko nchi za nje huko anaenda kutafuta maisha huko.
kwa Premier.
Anaenda kupambana huko. Umeona? Na wanajua wenyewe. Tukianzia ugenini tukija hapa, hatoki mtu.